Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupeleke kwenye hiyo safari ndio uelewe kwamba kama hauna imani kiwango fulani, kuna vitu ambavyo kwenye maisha hauwezi ukazipata. Kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 17, nataka tuanze mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema. Sasa hapo kabla hatujaenda pale, nataka nielezee yani chanzo cha hii story. Maandiko yanasema Yesu alikuwa ametoka mlimani kuomba, na akiwa kule mlimani ndio ule wakati kulitokea kitu kinaitwa transfiguration. Uso wa Yesu ukabadilika, mavazi yake yakabadilika, akakutana na Musa na Elijah. Sasa hauwezi ukaelewa hiki kisa kama hatujaanzia kule. Maandiko yanasema kwamba alipotoka mlimani kule Yesu, baada ya kuwa amekutana na Musa na Elijah, akashuka chini, akapata wanafunzi wake wale wengine alikuwa amewacha. Maana kuna wale wanafunzi ambao Yesu aliwachangua akapanda nao mlimani, nadhani walikuwa ni wanafunzi watatu, lakini wale wengine nadhani tisa, wote alikuwa amewacha huku chini wakiwa na kongamano na lile kundi la watu wengine. Maandiko yanasema ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa na kijana wake alikuwa na shida ya kungojeka kifafa. Yule kijana akipatwa na ile pepo ya kifafa, alikuwa anaanguka motoni ama ndani ya maji. Hapo ndio sasa revelation inaingilia. Naomba unisikilize kwa makini. Yaani ile pepo ikimwingia yule kijana ndani yake, yule kijana afueni yake ilikuwa ni aingie ndani ya moto na achomeke. Maana kama ingekuwa anachomeka yule kijana angekuwa hai, Yesu angempata akiwa hai. Lakini pia yule pepo akimpangaa yule kijana, yule pepo wa kifafa, yule kijana hakuwa anaanguka popote, lakini alikuwa anaanguka majini ama katika moto. Kumbuka Yesu ametoka mlimani kule, amekutana na Musa ambaye alikuwa na upako wa kufanya kazi katika maji. Musa alikuwa anaongelesha mwamba unatoa maji, alikuwa anapiga mwamba unatoa maji, alikuwa anapiga bahari inatawanyika. Kwa hivyo ina maana Musa alikuwa na upako wa kufanya kazi katika maji. Lakini kule mlimani Yesu amekutana na Elijah ambaye Elijah alikuwa na upako wa kufanya kazi katika moto. Maana hata kupaa kwa Elijah alipaa kwa gari ya moto. Lakini pia kuna wakati Elijah akikujiwa na maadui zake alikuwa anaangiza moto unateketeza wale maadui zake. Huyo Elijah ndiye aliangiza moto kutoka mbinguni ukakuja ukateketeza zile dhabihu wakati ule walikuwa wanashindana na manabii wa Baali. Kwa hivyo alikuwa na upako wa kufanya kazi na moto. Sasa Yesu ameshuka chini ya mlima, amepata kijana ambaye akipagawa na pepo anaingia ndani ya moto achomeki, anaingia ndani ya maji na hakuna kitu kibaya kinampata. Yesu anapata yule kijana ameletwa kwa wanafunzi wake. Wanafunzi wake wamejaribu kuombea ile pepo, wanang'oa ile pepo, ikakataa kabisa. Maandiko yasema ya kwamba Yesu alipokaribia, kuna maneno ambayo aliyatamka kwa wale wanafunzi wake, na ndio sababu nataka nikueleze kwenye kile kitabu cha hicho kitabu cha Mathayo 17, nataka tusome ule mstari wa 17. Maandiko yasema hivi: Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichokuwa na imani. Yesu akawageukia mitume wake baada ya kuwa ameona wameletewa huyu kijana wakamwombea akawa hajatokwa na pepo. Akawaambia, enyi kizazi kisichokuwa na imani. Ina maana kwamba wale wanafunzi wa Yesu walikuwa na imani, lakini imani yao haikuwa na kiwango cha kumponya yule kijana, maana wangemuombea kama wangekuwa na imani. Lakini Yesu akiangalia ndani yao anaona hakuna hata imani hata kidogo. Anaangalia kiwango cha imani cha hao mitume wake, anaona kwamba hawa watu hawana imani.
Ndio maana anasema enyi kizazi kisichokuwa na imani. Namba 2 anawaambia hivi, anawaambia kilichopotoka. Ina maana kwamba walikuwa wamepotea njia, walikuwa wameacha njia ya Mungu ambayo inaleta uzima, njia ya Mungu ambayo inaleta uponyaji, walikuwa wamepotoka. Kumbe mtu akipotoka akaacha njia za Bwana, yule mtu hawezi kuwa na imani ya kumsaidia mtu ambaye anahitaji masuala ya kiimani kutoka kwa ufalme wa mbinguni, ukiacha njia za Bwana. Na ndio maana Yesu alipokuwa anapanda mlimani aliwaacha wale mitume hapo, maana walikuwa wamepotoka, walikuwa wameacha njia za Bwana. Akapanda na mitume watatu, wale wengine tisa akawaacha huku chini mlimani, maana walikuwa wameacha njia za Bwana. Yesu hawezi akadanganya. Alipoangalia anaona kwamba hao watu ni bila shaka wamepotoka. Lakini pia cha tatu, maandiko yasema hivi, ule mstari wa 17, enyi kizazi kilichokuwa na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi hata lini? Yesu anauliza, ni mpaka lini nitakaa na nyinyi? Yaani kiufupi Yesu anawaambia kwa kadri ama kwa wakati ambao nimekaa nanyi, mnafaa kuwa kuna kitu mmejifundisha kiasi kwamba huyu mama ama huyu mzee ama huyu mzazi ambaye amekuja na mtoto wake, mlifaa kumsaidia kwa kiwango ambacho nimekaa na nyinyi. Lazima ufike wakati kwa kadri ya vile unakaa na Mungu, vile unakaa katika wokovu, uendelee kukomaa kiroho. Usikae mtu wa kawaida. Yesu anawaambia nitakaa nanyi hata lini? Lakini pia kitu kingine anawaambia hivi, nitachukuliana nanyi hata lini? Yesu anajaribu kuangalia, anaona kwamba wakati wake wa kukaa duniani ni miaka 3.5, na baada ya pale aende mbinguni. Lakini anawauliza nitachukuliana nanyi hata lini? Yaani ina maana kwamba nitatembea nanyi mpaka lini? Amjui kwamba mimi nimekuja duniani kwa wakati fulani. Wajua kuna watu ambao wameletwa kwako kwa wakati fulani, for a reason, for a season. Na ukikosa kujua huyu mtu ni nini ambacho kimemleta kwako, ukakichukua ukakinyakua kikawa faida kwako, ujue utabakia bila kuwa na chochote. Ndio maana utaona kati ya wanafunzi wa Yesu wale ambao walifanikiwa sana kufanya kazi ya Yesu ni wale watatu ambao Yesu alikuwa anatembea nao, maana kuna kitu alikuwa anajifundisha wakati ule Yesu alikuwa nao. Lakini hao wengine Yesu alikuwa anawaacha, anapanda mlimani, anawaacha huku chini ya mlima, maana hawakuwa anajifundisha. Mungu anataka mtu ambaye anajifundisha kwa kadri ya vile ambavyo unakaa na Mungu, ukuwe kuna kitu ambacho unajifundisha. Yesu anauliza nitakaa nanyi mpaka lini? Ina maana kwa wakati ambao nimekaa nanyi kuna kitu mnafaa kuwa mmejifundisha angalau, ndio nikienda nikirudi mbinguni mkuwa mnaweza mkafanya ile kazi ambayo nilikuwa naifanya. Lakini pia kitu kingine, maandiko yasema hivi, nitakaa nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Mstari wa 18 unasema hivi, Yesu akamkemea pepo naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu siku ile. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Baada ya kuwa Yesu amemponya yule kijana, ametoa ile pepo, wanafunzi wa Yesu wakamwendea katika faragha, ina maana chumba cha siri, mahali ambapo hakuna kongamano la watu. Wakamuuliza, mbona sisi tumemwombea huyu kijana kiukweli na hatujatoa ile pepo? Sasa hapa ndio imani inatokea sasa. Ninataka unisikilize kwa makini yale majibu ambayo Yesu alipeana. Anaulizwa, kwa nini hatukumtoa? Mstari wa 20 maandiko yasema hivi, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa sababu ile imani ambayo mliapply kutoa yule pepo ilikuwa ni imani ndogo ikilinganishwa na imani ambayo iko ndani ya yule pepo, iko ndani ya ufalme wa yule pepo. Ina maana kwamba ule ufalme ambao ile pepo ilikuwa imetokea ulikuwa ni ufalme ambao uko na imani kubwa, umeapply imani kubwa. Ukimwombea mtu ambaye ile madhabahu yake, ile mizimu ambayo imemkamata iko na imani kubwa ama iko na imani kubwa kuliko ile imani ambayo unaitumia, Ujue kwamba yule mtu hauwezi ukamsaidia.